Huku taifa la Kenya likiendelea kuadhimisha siku ya kitaifa ya watu walionusurika kutokana na ugonjwa wa saratani, imebainika wazi kwamba kaunti ya Busia inashuhudia kiwango cha juu cha saratani ya mlango wa uzazi pamoja na saratani ya koo. Kwa kina cha taarifa hii nampisha mwanahabari wetu Robert Malala ambaye aliangazia kwa kina taarifa hii.
Ugonjwa wa saratani ni ugonjwa unaoenea na unaodhuru na unatokana na ukuaji wa seli usiodhibitiwa ambao huingilia kazi za kawaida za viungo vya mwili.
Wakati niligundua kansa, niko na kansa, nikaanza kusikia titi langu moja liko na limevura, liko na tumor ndani. Daktari akaniambia niende wafanye kitu inaitwa biopsy, na nikapatikana niko na kansa stage 1.
Ni simulizi yake Roslyn Masaga ambaye amekuwa akipambana na matibabu ya ugonjwa wa saratani ya matiti tangu mwaka 2021. Akiongea na waandishi wa habari nje ya hospitali ya rufaa ya Busia wakati wa sherehe za siku ya kitaifa ya watu waliookoka kutokana na ugonjwa wa saratani, Masaga anaelezea matumaini yake ya kuishi tena ambayo anasema kuwa inatokana na kujitokeza kufanya vipimo vya ugonjwa huo na kuanza matibabu ya mapema.
Niliandikiwa kemo, nikienda wakipima damu wanapata ninaendelea vizuri. Nawekewa kemo tena, nikipimwa damu wanapata ninasonga, ninapona, naenda kupungua. Nikienda peti wananiambia iko sawa. Nikatumwa mpaka CT scan na nikapata imepungua, imepungua na imepungua kabisa. Sasa mimi ningeweza tu kuambia watu, unasikia kuna uvimbe yoyote mahali kwa mwili wako, usikae kwa nyumba ama udanganywe ni uchawi. Mimi nataka kuambia kansa iko na matibabu yapo.
Beatrice Awori ni mmoja wa wale ambao wameokoka kutokana na ugonjwa wa saratani ya njia ya uzazi na anaelezea baadhi ya masaibu ambayo wagonjwa wa saratani wanapitia yakiwemo unyanyapaa na changamoto zingine.
Uchungu kwanza ambayo unapitia inafanya watu wengi wana lose hope. Kuna watu wengi hapa wanaumia silently, wanangoja tu kufa sababu once umepatikana na hii ugonjwa inaitwa kansa, hata familia yako wengi wanakaa mbali sana sana. Wanaume, me as a married woman, wanaume unapata wanaume wengi wanakaa mbali na wanawake wao wakisikia kansa. Nimepitia hiyo vitu yote, nimefanyiwa chemotherapy, nimefanyiwa radiation na ndio hiyo niko mzima.
Wakati huo huo, Marcel Masaga ambaye mkewe amekuwa akipata matibabu ya ugonjwa wa saratani anawahimiza wale ambao wanaoguza wagonjwa wa saratani kuhusu umuhimu wa kuwatia moyo na kuwakumbatia.
Depending on the type of cancer and the stage of cancer, your patient might be in a position where they might not be able to take care of their normal day-by-day activities. So you step in as the caretaker in the sense that you're the physical support system for the person who is ill.
Kulingana na Daktari Maureen Epalat ambaye ni mtaalamu katika masuala ya saratani kaunti ya Busia, saratani ya matiti inaongoza kote nchini, huku kaunti ya Busia ikishuhudia kiwango cha juu cha ile ya njia ya uzazi. Aidha, Maureen anaelezea kuhofia kwa saratani ya koo au esophagus cancer inaongezeka kwa kasi zaidi katika kaunti ya Busia kutokana na mitindo ya wenyeji ikiwemo unywaji wa pombe haramu pamoja na uvutaji wa sigara ambazo ni hatari zaidi.
The commonest cancer in Busia is cancer of the esophagus. We take a lot of changa, we take a lot of cigarettes, we have a lot of bars and cheap, cheap alcohol from across, so we drink a lot. So it is at the rise. And also cervical, because we have partners that are helping in screening, so we are able to pick most of them. And then breast cancer, and then for children are leukemias and lymphomas.
Bi Epalat anafichua kwa kila mwezi kati ya watu 10 hadi 16 katika kaunti ya Busia hupatikana na ugonjwa wa saratani wakati wa vipimo, huku jumla ya watu 86 akipatikana na ugonjwa huo mwaka uliopita 2023. Hata hivyo, mshirikishi wa idara ya magonjwa sugu katika kaunti ya Busia Grace Midambo ametaja hali ya wenyeji kujikokota kufanya vipimo kuhusu magonjwa sugu kuchangia kwa hatari zinazotokana na magonjwa hayo ikiwemo matibabu kushindikana, Huku wakiwarai wenyeji kupima kila mwaka na kutafuta matibabu.
Rate of watu kukuja hospitali just for screening, yani ile tu kuangaliwa, huenda labda anaweza kuwa mgonjwa, iko chini sana. Mara nyingi watu wanangoja waone dalili ya ugonjwa ndio wakuje kufanya, waone dalili ya ugonjwa ndio wakuje hospitalini. Na tunasema ugonjwa kama kansa, utakapokuja hospitali kwamba ati dalili zimeanza kuonekana already, huenda ikuwa imetoka, yani ime spread to other parts of the body, ama imeenda stage ambayo haiwezi ikakua prevented ama treated.
Vilevile, mkurugenzi wa idara ya afya kaunti ya Busia Dr. Jane Rose Ambuchi anaelezea baadhi ya mikakati ambayo imewekwa katika kaunti hiyo ili kupunguza gharama ya matibabu na huduma dhidi ya ugonjwa wa saratani.
Ninafurahia kuwa Busia, ingawa sisi hatuna hospitali ya kutibu kansa, but tuko na private hospital hapa. We have got a clinic here in Busia County Referral Hospital, which is headed by one of our clinicians that has undertaken training in oncology, which is specifically for cancer. And we have got also a palliative care unit, which is stationed at Tanak.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Marhaba mwanahabari wetu Robert Malala, kwamba ni swala ambalo amelivalia njuga na kisha baadaye ametupakulia kwa kiasi kinachohitajika.